Hakika KNCU inaenda kuzaliwa upya. Cha kwanza tunahitaji kujua sifa za viongozi. Na sifa za kiongozi, ndugu zangu, inaambatana pia na management uliyoiandaa pale. Una watendaji wa namna gani? Una bodi ya namna gani? Inawezekana ukawa na bodi nzuri, lakini ukawa na watendaji wabovu, hamwezi kwenda. Yaani hili lazima tukubaliane. Kwa sababu bodi inafanya ya kwake na watendaji nao wanafanya ya kwao. Lakini pia unaweza ukawa na management nzuri, lakini ukawa na bodi mbovu. Lazima mwenyekiti na bodi yako mwajue wanachama wenu. Cha kwanza, kiongozi yoyote yule awe na moyo kwa kujitoa kwa hali na mali kuwahudumia wanachama wake. Ina maana kujitoa sio lazima uwe na nini? Na fedha. Wakati mwingine tumia fedha yako, nenda kwa kujitolea, ndio sifa ya kiongozi. Lakini cha pili, awe mwadilifu na mwenye uwezo wa kuilinda na kuiendeleza uimara wa AMCOS. Unapopewa dhamana, viongozi wangu, ya kuwa mwenyekiti, ina maana Mungu ameweka baraka zake. Unapopewa kuajiriwa kuwa meneja, kuwa mhasibu, kuwa mkaguzi wa ndani kwenye chama cha ushirika, cha kwanza lazima Mungu naye akaweka mkono wake. Cha kwanza lazima msikilizane. Wewe ni mtendaji, ni mtaalamu wa bodi, ni mshauri wa bodi. Ni vizuri swala hili mkalichukua kabisa viongozi, kwamba cha kwanza management na bodi mtembee njia hii moja, mtaweza kukivusha chama cha msingi, tukianzia kwenye chama cha msingi. Yaani ubora wa vyama vya msingi ndio utaleta ubora wa union. Lakini ubovu wa vyama vya msingi kule, wajumbe na watendaji wa vyama vya msingi unatengeneza ubovu wa union. Sasa tuizaliwe upya chini ya viongozi hawa. Hapa tupate viongozi wa KNCU, hapa tupate wajumbe wa bodi wa KNCU, hapa tupate wenye viti bora wa KNCU. Wanatoka wapi? Humu kwenye viongozi hawa. Msiogope. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifanyaje? Msiogope, muwe majasiri. Kwa nini muogope binadamu wenzenu? Kwa nini muogope kwa sababu eti mtakamatwa? Kwa nini muogope eti kwa sababu kuna hiki kinafanyika? Cha kwanza, jitoe na uwe mwaminifu, uwe mwadilifu, uwe na hofu ya Mungu. Nenda kajaze fomu, mtangulize Mungu, piga ishara ya msalaba, nenda kajaze fomu kaitumikie KNCU. Lakini simamia chama chako cha ushirika. Andikeni alama kwenye maisha yenu. Unapokuwa kiongozi, kwanza uwe kwamba uwe na tamani kwamba na mimi niandike alama nikiwa kiongozi kwenye maisha yangu. Nihakikishe chama cha msingi kinabadilika, kinahudumia wananchi wake. Kwa sababu hatuwezi kuwa viongozi wote, kwamba viongozi wote wanachama wale wawe wenye viti. Itaweza kutokea? Lazima tunapeana zamu. Na niwaahidi, na hili nalisema na imani na Mwenyezi Mungu anasikia. TADB Bank mnaifahamu? Nimeshaongea nao. Na jana tumekuja tunaongea nao, na hapa nilikuwa na chat nao. Meneja wa kanda kutoka Taboka nani Dodoma atakuja. Tunataka tiwekwe fedha hapa kwa ajili ya kununua kahawa yenu. Ziwekwe fedha na waziri na Wizara ya Kilimo na Mheshimiwa Rais anahitaji wakulima wetu waweze kuhudumiwa kwa bei nzuri. Kwa hiyo tu nendeni tukafanyie uchaguzi wa bodi. Tujitoe. Kama una mtu mzuri, unamuona kabisa cherehani pale ni mzuri, na ninamuona huyu mzuri lakini hajashawishika kuja. Wazee wangu muoneni, nende mkamwambie bwana njoo kwenye mchakato. Twendeni tukajaze fomu. Nina uhakika tutatoka na viongozi wazuri. Ushirika. Tunaelewana vizuri wazazi wangu. Kuwajibika kwa wanachama na AMCOS na wadau wengine. Tushirikishe pia na wadau wengine. Unaweza ukaona mambo hayaendi, lakini kule kuna wazee wazoefu waliokuwa viongozi. Na sio kwamba viongozi wa ushirika, wengine walikuwa walimu wazuri. Wengine walikuwa nenda kama bwana kuna 1 2 3 naona kama vile haiendi. Nenda kwa afisa ushirika. Nenda kwa afisa kilimo. Hata kama hujafika kwa mrajisi, nenda kamuone mrajisi. Atakuja kwenye chama chako, mtazungumza, mtashauriana, mtakijenga AMCOS, mtaijenga KNCU. Leo hii sisi kule tuna fedha, tushajichangia mfuko wa kuendelesha wa elimu, mfuko wa pembejeo. Mpaka leo tuna bilioni 4 zimekusanywa, tunajichangia kila mkulima shilingi 200 200 kwa kilo yanaouza ya tumbaku. Kwa hiyo huwa tunakusanya, tunapomaliza mauzo yetu lazima kila mwaka tuna bilioni 1 na milioni 400. Zile fedha leo hii kuna wakulima mnavyowaona, inafika mahala hela yake ya pamba alishamaliza kuiuza, kuitumia.
Ameishiwa, lakini bado ameshalima. Sasa kama ameshalima anaweza akauguliwa, anaenda kwenye mfuko wake, kwa sababu kila mmoja tumeshawapa vitabu. Kuna kakitabu fulani kila mmoja anajua alizalisha kilo za pamba 4,000 mara 200 200, ana 800,000 za kwake. Ana kale ka kitabu kapo kale na mama anakajua na watoto wanakajua nyumbani kale ka kitabu. Akipata matatizo, mtoto amefukuzwa shuleni, anachukua mama pale ka kitabu, kama baba yupo, anaenda kwenye AMCOS yake, anafika, mimi mtoto wangu amefukuzwa, anadaiwa laki hii kimoja, anapewa pale kwenye chama, anaandikiwa toka 800,000 kutoa 100,000, imebaki ngapi? 700,000. Anarudi nyumbani. Akifika baba nyumbani, bwana, tunaenda kule kama unavyojua tumechukua 100,000, kwa hiyo kwenye akaunti yetu ya mfuko wa pembejeo tuna 800,000. Ameuguliwa pale nyumbani, hamna hela, hawezi kuenda kukopa riba. Anachukua pale, anachukua kalaki kake, anaenda kuchukua hela, inabaki 600,000. Anaenda kutibiwa. Ingawa kwangu kule nimeshawaunganisha kwenye bima NHIF, mfuko wa bima ya afya, ushirika afya, si mnafahamu? Watu wangu kule ni walishakata walio wengi wakulima na viongozi wote ya 77,800 kwa mwaka mzima. Sijajua huku kama nayo imefika. Haijafika. Watu bado. Na mngelikuwa mnafanya vizuri, watu tunawakatia kupitia ushuru wetu. Unaangalia wako wangapi, na benki zinakopesha siku hizi. Hey, benki wanalipa kulingana na idadi ya wakulima, wanamlipa NHIF. Halafu siku mnauza mazao yenu, anakatwa kale ka hela, kanaenda kulipia benki, lakini ana kadi yake ya nini? Ya matibabu na watoto wake. Kuna madhara ya kuwa na viongozi wasiofaa. Mnajua hayo. Iwapo AMCOS au union itapata viongozi sio bora, inaweza kupata madhara yafuatayo kwa kuathiri baadhi ya maeneo ya chama. Kuwepo na migogoro ndani ya AMCOS au union kutokana na kutanguliza maslahi binafsi na wanachama kukosa huduma stahiki. Sio kweli? Kukosekana kwa usawa na vitendo vya rushwa kuchukua hatamu. Chama kushindwa kuwahudumia wanachama wake kwa ubora na kwa uhakika. Kuwepo kwa ubadhirifu, wizi na matumizi mabaya ya nafasi za uongozi. Uzalishaji kushuka na uwezo wa kifedha na chama na wanachama kushuka, hali inayoleta umasikini kwenye jamii. Wanachama kuchagua viongozi, wanachama kuchagua kwa vigezo vya maeneo wanayoishi, kijiji, kitongoji, kata na NK, au kwa kuangalia ukoo. Hii kwenu haipo?
Ipo sana.
Eh?
Sana.
Na kwangu hiyo ipo. Maeneo, kijiji. Haya, sisi tunataka wa kijiji chetu. Sisi tunataka mahala fulani. Lakini kuna kiongozi fulani ambaye inawezekana hana wapiga kura, lakini ni bora. Yuko fulani fulani. Tunahitaji sisi umoja. Hatuhitaji wewe unatoka kijiji gani wala ukoo gani. Tunataka mtu mmoja wa kuiongoza nini? KNCU. Wanachama kuchagua viongozi kutokana na umaarufu wa mtu au uongeaji wake kwenye vijiwe na vilabu vya pombe. Kuchagua kwa kukomoana. Ikiwa mtu mwenye sifa anaweza kukomolewa na wanachama wakati mwingine kutokana na misimamo yake. Ana msimamo mzuri mzee wangu, lakini ana msimamo wake utatusumbua, piga chini, kampeni zinaanza mle mle, mtu anaondolewa. Mungu yupo kwa taimu hii, atafanya kazi yake.
Amen.
Tutapata viongozi, mlaji tembea kifua mbele. Ndugu zangu, tupo hapo, tunasikilizana. Twendeni tukachague, tukajaze fomu za KNCU. Jazeni wote, interview ifanyike. Baada ya interview tutapata wale ambao Mungu atasema. Tutapata ambao Mungu atasema hawa, na tutakaokoswa tulizike kwamba hawa waliteuliwa na Mungu. Tuwape ushirikiano.